Papiri, papiri. Yeah.
Yo. Yeah. Yo. Pumbavu walisema tindo mwisho kwa kilisha. Shen's type.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Zile sauti za Konde Boy jeshi. Muda mwingi sana mwanamuziki Harmonize Konde Boy anapendaga sana kuvua shati na kucheza tumbo wazi. Iwaga na kitu gani anamaanisha pale?
Mimi kama sipendi. Yaani katika vitu ambavyo mimi navichukia kwa Harmonize, ile tabia ya kutembea tumbo wazi yani. Kwanza anajidhalilisha. Unaona? Yaani inakuwa haipendezi. Sababu kama ni mwanaume una akili zako timamu, huwezi kuwa unatembea tumbo wazi. Unaonyesha maumbile, unamuonesha nani sasa? Alafu isitoshe yeye pia ni ana familia, ana wazazi wake na dada zake, ndugu zake. Sasa unavyoonyesha bodi kama vile iko waziwazi, inajenga taswira gani? Alafu ucheki sisi kama kule maeneo kwetu kusini, yani tunakuwaga na maadili fulani hivi, ni sio ya kumuona mtu ambaye yuko tumbo wazi. Yani kama nilivyo mimi, siwezi kukaa nyumbani mamangu yuko hapo niko tumbo wazi, kitu ambacho hakiwezekani. Najiheshimu na nimeelewa hivyo. Sasa je, angalia yeye anapokuwa anatoa video, kila akitoa video yuko tumbo wazi, yuko tumbo wazi, na mama yake anakuwa anamfuatilia, anaangalia zile video. Sasa uone kama ajengea picha mbaya. Mimi kama mimi sipendi kwanza anapokuwa vile yuko tumbo wazi. Yaani mimi siriziki hata kidogo. Sema kwa ndo siwezi kumpa ushauri na mimi akanisikiliza, sababu sina teknolojia yote kumshauri yeye akanisikiliza, ila mimi sione kama anafanya vizuri. Wapo ni mkubali kama anaonyesha six pack yake, ila kwangu mimi hapana, hayuko sawa hata kidogo.
Anaonesha utembo wake, utembo.
Anaonyesha utembo, lakini kwangu mimi anaonyesha ofisi tu. Kwangu mimi bado sijamkubali swala la kuvua shati. Yuko vizuri kimziki, anaimba nini fresh, ila kwa swala la kuvua shati mimi siko pamoja naye hata siku moja.
Baba Zuu, Baba Zuu anazingua.
Bana Tobazu.
Baba Zuu si binti yake Harmonize.
Zuu ndo nani sasa? Nikasifahamu kama ana mwanae Tazuu. Anazingua kwa swala la kuvua shati tu. Ila kwa mziki yuko fresh.
Lakini kuvua shati si ndo anasema najiblandi.
Hata kama ila sasa lazima kwanza uangalie na maadili. Unaweza kuwa jibani sawa, lakini sasa unaangalia na maadili sababu wanakuangalia watu wengi. Sio kama wanaokuangalia ni washikaji zako tu au wale watu wa kawaida. Kuna ndugu zako pia wanakuheshimu na pia wanawaheshimu. Sasa unapokuwa unavua shati unajengea mazingira tofauti, yani watu watakuwa wanakuvunjia heshima yani.
Niimbie ile ngoma ya Harmonize Konde Boy, jeshi. Oh, jeshi.
Hapana, siwezi kuimba.
Walipue wana pale mwanangu. Muda wako mzee umeonekana leo kwenye kioo mwanangu, kule kwenu wanakuona kule Chandaimba huko.
Siwezi kuimba.
Wanakuona ujue.
Sawa, wananiona ila sasa siwezi kuimba.
Wanasema nembo, nembo, anazingua nembo.
Unembo, unembo.
Au sio? Nembo.
Unembo, unembo, anakuambia unembo anazingua. Alafu isitoshe hata mziki aliokuwa anaimba Harmonize, Diamond yeye ndo alikuwa na, yani anamtengenezea mazingira bwana, pita humu, pita humu, pita humu. Kwa hiyo hawezi kuvunja rekodi. Haitoweza kutokea.
Kwa hiyo Harmonize hawezi kuvunja rekodi za Diamond.
Hawezi kuvunja rekodi ya Diamond hata siku moja. Ila yuko juu. Yaani katika mashindano sasa hivi hata Alikiba naye sasa amemfunika. Yaani ukizungumzia kwa mashindano ya Diamond na yaani wasanii wote, Alikiba anaweza akachukua nafasi hata ya tatu yani.
Sasa hivi nafasi ya pili kwa upande wa muziki wa Bongo Flava imechukuliwa na Harmonize.
Harmonize.
Imeshikwa na Harmonize, kijana kutoka Tandaimba.
Kutoka Chitoli.
Kijana ambaye anawakilisha Makonde.
Anawakilisha Makonde.
Bwana, sasa hivi kwamba kuna tetesi kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy anakuja na bonge la ngoma na mwanamuziki kutoka pale Nigeria, Burna Boy Glam.
Yaani mi naona kama anapaisha kipaji afu usitoshe, yaani hata nchi za nje watakuwa wanamkubali. Sababu huwezi ukajulikana nchi za nje kama hujashirikiana nao. Sababu kama sasa hivi ukizungumza Harmonize, Nigeria washamfahamu. Ni wasanii wengi ashaimba nao. Na hizo njia zote za mfisha ni Diamond Platnumz.
Muziki wa Harmonize Konde Boy sasa hivi unaenda kimataifa zaidi. Unaleta picha gani kwa wasanii waliobaki?
Yaani picha hapo inaleta kwamba wasanii waliobaki ni wajitahidi. Yaani wajitahidi kupanda juu na support zile za wasanii wakubwa wakubwa pia nazo waendelee kwa support.
Kitu gani ambacho Harmonize Konde Boy amekiona kwa mwanamuziki Burna Boy mpaka kuamua kwamba bwana nimerudi bwana kwa mara ya pili tuweze kutoa ngoma ya pamoja bwana?
Sasa muona anaweza. Yaani mtu akiweza, mimi unatamani hata wewe unashirikiana naye baadaye.
Ni baada ya nyimbo kadhaa natamani wewe unashirikiana naye. Sababu unaona kabisa huyu mtu nikiimba naye kuna ladha fulani ya muziki na kuwepo, na mashabiki yangu pia wanakuwa wanafurahi nikiwa na yeye.
Harmonize na Burna Boy. Nani anampeleka mwenzake mjini?
Mjini kwa wapi? Ni kwa hapa Tanzania au Nigeria?
Anampeleka mwenzake kimataifa zaidi.
Burna Boy anampeleka Harmonize.
Anampeleka Harmonize. Unaonaje kwa pale ambapo unaona kabisa miondoko ya Burna Boy na miondoko ya Harmonize inaendana kweli?
Inaendana sababu wote wana muziki na wanachoimba ni kitu kimoja, isipokuwa yeye ni Mnigeria, Harmonize ni Mtanzania. Ila wanaendana. Sababu mpaka mtu anafikia kutoa naye collab mbili tatu, ina maana wako sawa, wanaenda sawa, hawana kipingamizi kuhusu swala muziki.
Unaona wapi muziki wa Harmonize Konde Boy huu mwaka 2021 mpaka anaamua kufanya makolabo mazito kama haya?
Mimi naonea kwamba akijitahidi atafika mbali sana, sababu watu wanamkubali vile vile. Yaani kama ukizungumza maeneo hapa Tandika hapa ni Harmonize wanamkubali sana. Ikitokea tu nyimbo ametoa yani wanamfuatilia sana, waangalie video yake ikoje au audio yake aliyotoa inazungumzia nini. Wanamfuatilia sana yani. Social ni wa Makonde wengi sana wanampenda sana Harmonize.
Wewe kwa pande hizi Temeke huku kwa upande pande za Temeke, mashabiki wa Harmonize Konde Boy muda mwingi sana wanafuatia ngoma zake.
Wanamfuatilia sana Harmonize sana yani. Yaani sana sana. Kuna siku moja alikuja hapa. Yaani watu biashara nyingi sana zilikuwa zimeharibika haribika hapo. Yaani watu wako mbio mbio wanamfuatilia Harmonize. Akipita Harmonize hapa hapashikiki hata kidogo yani.
Alikuja lini maeneo hayo?
Sikumbuki ni lini, ila hiyo mimi nilisikia tu kama alikuja. Sikumbuki ni lini. Mimi siku alikuja mimi nipo kwenye miezi yangu mingine Kariakoo nafuatilia biashara.
Ulishawahi kutafakari kwamba Diamond Platnumz anapokuwa anaona kasi ya Harmonize inazidi, Diamond anaweza kawa yupo kwenye hali gani? Kwa sababu Harmonize kalelewa na Diamond Platnumz, lakini kasi ya Harmonize ni kubwa sana.
Siwezi kumzungumzia kwamba muonekano wake utakuwa vipi, ila ninavyohisi mimi hawezi kutetereka. Sababu Harmonize yeye yuko chini ya Diamond. Hata kama ni rebo yake, wako na rebo tofauti, kwa muziki Harmonize yuko chini. Hawezi kutetereka chochote kile Diamond Platnumz sasa. Yeye yuko juu sana.
Diamond yuko juu.
Yuko juu sana. Hakuna kushindana naye.
Sasa Harmonize huyo na tayari na nafasi ya pili, maana yake muda sio mrefu Harmonize atamshusha Mondi.
Sawa, unaweza kwa nafasi ya pili ukapambana ukampita wa kwanza, ila sasa kuna ugumu wake vile vile. Ila kwa sidhani inawezekana, yote yanawezekana, sababu kila jambo Mwenyezi Mungu pia naye ndo anayetoa support. Inawezekana akampita, ila kwa muonekano wangu mimi bado kidogo. Ajitahidi.
Kwenye hii ngoma ya Harmonize na Burna Boy, ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake, yani akatisha zaidi humu ndani?
Wanafunikana tu, wako sawa tu wote.
Wanafunikana.
Wako sawa tu.
Zile sauti za Konde Boy jeshi.
Yaani swala vionjo lipo tu, sababu wasanii wengi wanatoaga vionjo vionjo, ila inategemea sasa unaweza kuwa na vionjo afu kwa muziki unaoimba kwa sio hit sana yani. Yeah.
Papiri, papiri. Yeah.
Yo. Yeah. Yo. Pumbavu walisema tindo mwisho kuwakilisha Shenstyle.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania